Walikuwa na malalamiko wakishikwa na polisi, lakini vile vile magari yao yakiwekwa yani kituo cha polisi na wenyewe kuwekwa ndani kutokana na kukosekana ukamilifu wa viwango ambavyo vinatakikana kwamba kila mwenye leseni basi natakiwa kwa sasa awe amekwenda chuo na amepata cheti cha kusomea. Kwa hivyo hilo lilinisikitisha kidogo, na nikaona njia ya kuweza kuwasaidia kwa vile ninavyokujua Mheshimiwa Mwenyekiti wangu, kama muuza duka, nikasema ngoja niende kwa mwenye duka.
Mwenyekiti
Tufuate taratibu, tufate miongozo na kanuni za usalama barabarani. Sasa tumekuwa ni mahodari wa kulaumu sana jeshi la polisi, tumekuwa mahodari wa kulaumu sana askari barabarani wanapochukulia hatua. Sasa anapokwenda kwambia bana, lazima ulipe faini, na sasa hivi unaandikiwa labda wana neno, lakini baada ya wiki moja ndio wewe umelipa. Wewe sasa kwa kujua kwamba baada ya wiki moja lazima 30 uilipe, ndio waanza mapatano wewe mwenyewe na askari yule, wewe mwenyewe hajakutuma pale, ndio mmeingia kwenye makosa nyinyi nyote wawili. Sasa wewe kwanza una kosa la kwanza, halafu mnafanya kosa la pili la rushwa. Kwa hiyo una makosa mawili hapo, yeye anaingia kwenye kosa moja la rushwa.
Kama msimamizi au mlezi wa madereva kwa mkoa wa Tanga, sambamba na kikosi kizima cha walimu wa VETA pamoja na uongozi wenu wa madereva, basi tumejipanga, tuko timamu na tuko tayari kuhakikisha nyinyi wote tunafika pamoja kwenye safari ambayo tulianza ile ya mafanikio. Hiki kilikuwa ni kilio chenu cha muda mrefu sana ambacho kila mmoja alikuwa anatamani kufikia malengo, lakini leo sasa naona nuru inaonekana kwa kila mmoja wenu.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeshaweza kujenga vyuo vya VETA katika wilaya zote zilizoko mkoa wa Tanga. Hawa madereva leo, mwenyekiti ulionipa ni kwamba tutakuwa nao pale kwa maximum ya mwezi mmoja, watakuwa wanasoma kwa muda ambao wao wenyewe watapanga na walimu wangu kwamba mimi nina muda kuanzia saa hii mpaka saa hii. Hawa sisi tulivyopanga tu ni kwamba tunategemea tutaanzia saa 10 mpaka saa 12 kila siku, tutawagawa katika magrupu kulingana na mahitaji yao.
Tuliwaombea madereva 210 umeelewa, ili wasomeshwe, lakini kutokana na muunganiko mpaka tukachukua madereva wanaoenda wilayani kwa sababu Tanga ni moja, umeelewa. Kwa hiyo mwitikio ukawa mkubwa, tukawa tumepata listi ya madereva zaidi ya 600. Kwa hiyo wanaenda kusomea cheti cha usafirishaji naita PSV. Kwa hiyo hicho ni cheti ambacho ukiwa nacho wewe ni halali muona kuweza kuwahudumia abiria unaowapa huduma hii ya usafiri.
Kutoka.